Karibu ndugu mpenzi katika kipindi chetu cha mwendelezo wa kuyachunguza maandiko. Somo letu la leo linaitwa upendo wa Mungu kwa wanadamu. Mungu anatupenda sana sisi, lakini sisi tumekubali kuwa mbali na Mungu. Mfano wa Mungu kwetu sisi ni mkubwa sana. Upendo wake kwetu sisi ni mkuu, lakini sisi hatuko tayari kufata yanayompendeza yeye, lakini tunafata yanayotupendeza sisi. Na kabla hatujaanza somo hili, na tuombe, tujikabidhi kwake Mungu atupe roho yake kwa ajili ya kuendelea kujifunza maandiko yake matakatifu. Baba, tunapoenda katika somo la upendo uliotupenda sisi, endelea kutufunulia, endelea kutuonyesha ya kwamba ni kwa namna gani ulitupenda na unatupenda na unatutaka tuendelee kuwa pamoja nawe, katika jina lako Yesu Kristo Mwokozi wetu, amen. Na fungu letu la kwanza linatoka katika kitabu cha Mwanzo 1 fungu la 26 hadi 31. Anasema, Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Mungu akawaambia, Mungu akawabariki. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Mungu akasema, tazama, nimewapa kila mche utoao mbegu ulio juu ya uso wa nchi yote, pia na kila mti ambao matunda yake yana mbegu, vitakuwa ndicho chakula chenu na chakula cha kila mnyama wa nchi na chakula cha kila ndege wa angani na chakula cha kila kitambacho juu ya nchi chenye uhai. Majani yote ya miche ndiyo chakula chenu. Ikawa hivyo. Mungu akaona kila kitu alichokifanya, na tazama ni chema sana. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya sita. Kwa hiyo hapa tunachokuja kukiona ni kwamba Mungu ametuumba kwa mfano wake, kwa sura yake, kwa tabia yake. Na watu wengi kitu inajaribu kutuchanganya sana kwamba wewe unafanana na Mungu. Sura yako unavyoiona unafikiri kwamba Mungu ana umbile la kibinadamu. Mungu amejifunua kwetu, sura yake ni karate ya tabia tu. Hakuna mwanadamu yoyote anayejua hii ndiyo sura ya Mungu, kama unavyoiona sura ya Daudi, unapoiona sura ya Samgax. Sasa sura zipo tofauti tofauti, lakini Mungu hakujifunua katika taswira ya sura, amejifunua tu kwa karate ya tabia. Basi hayo mengine ni ya kwako mwenyewe, lakini sisi tunafanana tabia na Mungu, na tabia yetu imekuja kuwa mbaya baada ya sisi kuanguka dhambini. Hatukuwa na tabia mbaya sisi, tulikuwa na tabia kama ya Mungu, lakini tulipoanguka dhambini tukapoteza tabia ya Mungu. Lakini kwa upendo wa Mungu, yeye alichokuwa ametupatia sisi ni sisi kufanana na yeye, na akatupa milki yote ya dunia na vyote vijazavyo dunia tuvitawale sisi. Tutasoma kitabu cha Mwanzo 3 fungu la 21. Anasema, Bwana Mungu akamfanyia Adamu na mkewe mavazi akawavika. Sasa baada ya Adamu na Hawa kutenda dhambi, Mungu angeliwaangamiza, lakini tunaona hapo ya kwamba Mungu alivyo na upendo anawafanyia nguo na kuwavika. Lakini angelikuwa ni ndugu yetu huyu ambaye sisi tumempa mamlaka ya kutawala, sehemu tuliyopewa kutawala sisi tumemwachia Ibilisi, na sasa Ibilisi mwenyewe anavyotupelekesha wengine wanaenda kuomba hadi mali, wanavyopelekeshwa.
Ni bora tukabaki na Mungu wetu sisi aliyetupa mavazi ya kimwili na ya kiroho. Mungu ni mwaminifu, hata kwa wale waliomkosea wanaporejea na kutubu, Mungu huwasamehe. Bwana naendelee kukubariki. Sasa tutaangalia kitabu cha Yohana 3 fungu la 16. Anasema, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Baada ya mwanadamu kuanguka dhambini, akapewa vazi. Baada ya kupewa vazi, Mungu anamtoa mwanawe kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Lakini ni kwa uchaguzi kama tuliochagua Eden, tulichagua kuanguka dhambini, na sasa tumejua dhambi, tumeujua wema. Tunapewa tena uchaguzi wa mara ya mwisho. Huu ni uchaguzi ambao ukichagua vibaya umepotea milele, na ukichagua vema utaishi milele. Kwa hiyo Yohana 3:16 anakuambia, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu, anatoa tena kibali cha kuishi milele, hata akamtoa mwanae wa pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Sasa ni upendo wa namna gani ambao Mungu anatupenda sisi? Dhambini tumeanguka wenyewe, lakini bado Kristo ambaye hakutenda dhambi anakufa kwa ajili ya dhambi zetu sisi. Tuangalie katika kitabu cha Luka 11 fungu la 11 hadi 13. Anasema, maana ni yupi kwenu aliye baba ambaye mwanawe akimuomba mkate atampa jiwe? Au samaki badala ya samaki akampa nyoka? Au akimuomba yai atampa nge? Basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, Baba yenu aliye mbinguni hatazidi sana kuwapa Roho hao wamwombao? Wewe na mimi tulianguka dhambini, watu wachafu kwa namna hii, pamoja na uchafu tulio nao, Lakini watoto wetu au wazazi wetu tukiwaomba, au watoto wetu wakituomba mkate hatuwapi mawe. Je, kwa Mungu huo muda wote ambao ametusimamia mpaka tumefika hapa ni vizazi vya miaka mingi, na wote wameingia katika dhambi na kuishi katika maisha ya uchafu, bado Mungu anatusii na kutupa kipawa cha mbinguni. Sasa amini ya kwamba unapotenda dhambi Mungu anakusamehe, na unapomuomba Roho wake apate kukuongoza katika maisha yako, Mungu anakumwagia Roho Mtakatifu. Ni kazi yangu mimi na wewe kuendelea kukaa miguuni kwa Kristo na kuendelea kujifunza pamoja na wanadamu wenzetu, ili Kristo ajapo mara ya pili tukapate kumlaki mawinguni. Sasa kwa wale watoto wa Mungu, Mungu amekwisha kumtoa mwanaye kuwa ondoleo la dhambi, lakini kuna watu bado wameng'ang'ania dhambi. Tutakaposoma katika kitabu cha Ufunuo 18 fungu la kwanza na kuendelea, tutapata kuona kwamba Mungu ni wakati anaohitaji watoto wake wajikusanye pamoja. Tunaanza fungu la kwanza, anasema, baada ya hayo naliona malaika mwingine akishuka kutoka mbinguni mwenye mamlaka kuu, na nchi ikaangazwa kwa utakatifu wake. Akalia kwa sauti kuu akisema, umeanguka, umeanguka Babeli ule mkuu, umekuwa maskani ya mashetani na ngome ya kila roho mchafu na ngome ya kila ndege mchafu mwenye kuchukiza, kwa kuwa mataifa yote yamekunywa mvinyo wa ghadhabu ya uasherati wake, na wafalme wa nchi wamezini naye, na wafanyabiashara wa nchi wamepata mali kwa nguvu za kiburi chake. Babeli mkuu tumekwisha kumuona katika masomo yaliyopita. Kwa hiyo Mungu bado anawasihi watoto wake kutoka katika machafuko. Dini iliyoshikamana na serikali, upande ni tawala ya dini, upande ni tawala ya serikali. Hapa tunaongelea Roma ya kidini Ambayo ikiongozwa na kiongozi mkuu ambaye ni Papa. Mungu aliendelea kusii watu wake mpaka sasa kutoka katika mifumo ya kuabudu ya kipagani. Hiyo ni mifumo ya kipagani na wala Mungu hayupo kati yao, ila ni mifumo ya kishetani ambayo ndiyo pekee yamekuja kwa ajili ya kuangamiza watu wa Mungu. Tusome fungu la 4, anasema, kisha nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni ikisema, tokeni kwake enyi watu wangu, msishiriki dhambi zake, wala msipokee mapigo yake, kwa maana dhambi zake zimefika hata mbinguni, na Mungu amekumbuka maovu yake. Mlipeni kama yeye alivyolipa, mkamlipe mara mbili kwa kadri ya matendo yake. Katika kikombe kile alichowachanganyishia, mumchanganyisheni maradufu kwa kadri alivyowatukuza na kufanya anasa, mpeni maumivu na huzuni kadri hiyo hiyo. Kwa kuwa husema moyoni mwake, nimeketi malkia, wala si mjane, wala sitoona huzuni kamwe. Kwa hiyo ili kanisa linajiona ya kwamba limeketi kana kwamba ni malkia na wala sio mjane. Fungu la 8 anasema, kwa sababu hiyo mapigo yake yatakuja kama katika siku moja, mauti na huzuni na njaa, naye atateketezwa kabisa kwa moto, kwa maana Bwana Mungu aliyehukumu ni mwenye nguvu. Na hao wafalme wa nchi waliozini naye na kufanya anasa pamoja naye watalia na kuombolezea wauonapo moshi wa kuungua kwake, wakisimama mbali kwa hofu na maumivu yake, wakisema, ole ole ule ulio mkuu Babeli, mji ule ulio na nguvu, kwa kuwa katika saa moja hukumu yake imekuja. Na wafanyabiashara wa nchi walia na kuombolezea, kwa sababu hapana mtu anunuaye bidhaa yao tena, bidhaa ya dhahabu na fedha na kito cha thamani na lulu na kitani nzuri na nguo za rangi ya zambarau na hariri na nguo nyekundu na kila mti wa uudi na kila chombo chenye pembe na kila chombo cha mti wa thamani nyingi, cha shaba na cha chuma na cha marimari na mdalasini na iliki na uvumba na marihamu na ubani na mvinyo na mafuta ya mizeituni na unga mzuri na ngano na ng'ombe na kondoo na farasi na magari na miili ya roho za wanadamu na matunda yaliyotamaniwa na roho yako yamekuondokea, na vitu vyote vilivyomo vilivyo laini na vitu vya fahari vimekupotea, wala watu hawataviona tena kamwe. Kwa hiyo tunapoendelea na vipindi vyetu hivi, Kristo, ujumbe huu ni ujumbe wa mwisho kwa watu wa Mungu, wakusii tutoke. Tunaposema tutoke Babeli, tutoke kweli. Na pia katika madhehebu yetu kuna uongo mwingi, lakini katika Israeli Mungu atasimama na kutunyoshea njia ambayo adui hawezi kuipita kamwe, kwa kuwa tunatambua kuna magugu na ngano katika kanisa la Mungu. Hata magugu yaendelee kumea vipi, Kristo alisema yaacheni magugu na ngano yakuwe pamoja, ili wakati wa mavuno akapate kuyachukua magugu matita matita na kuyaweka motoni, ngano anaichukua na kuiweka ghalani. Jiulize, wewe ni gugu au ni ngano? Na ukishapata majibu, kama wewe ni gugu, kwa bahati mbaya utubu na urejee, na kama kweli umedhamiria kuwa adui wa Mungu, hukumu itakayokufuata itakuwa ni kuu sana, kwa sababu wengi hupotosha maandiko matakatifu. Wengine tunakuwa tunapitiwa kwa sababu labda wakati mwingine Tunahubiri tusichokijua au wanahubiri wasichokijua, lakini kuna watu wameamua kuwapotosha watu wa Mungu. Bwana na akukemee wewe uliyeamua kufanya kazi ya Mungu kwa ajili ya kupotosha kondoo wake, kwa kuwa hukumu yako itakuwa ni kuu. Hore wake amkoseshaye mdogo huyu, ingekuwa heri angefungiwa jiwe la kusagia akatupwa baharini. Kwa hiyo nakusihi ndugu yangu, uendelee kumwomba Mungu katika hichi kipindi cha kufunga kwa historia ya ulimwengu. Mungu akapate kuwa pamoja nasi, akapate kutulinda na kutuongoza katika neno lake takatifu. Na Biblia pekee ndio kitabu ambacho kitakusaidia na ndicho kinachotusaidia sisi wana mandario wa kwenda mbinguni. Kama we ndugu yangu, safari yako ni hapa hapa duniani, unapenda kuendesha magari, kuendesha pikipiki, unapenda kwenda wapi kwenye sehemu za starehe starehe, umejiweka kwamba hauna mvuto tena wala hauna ndoto za kwenda mbinguni, endelea na maisha hayo uliyoyachagua. Lakini kwa watu ambao Mungu amewateua na bado wanatambua kwamba Mungu anahitaji kuabudiwa, yatupasa kurekebisha matendo yetu, tabia zetu zifanane na Kristo. Wakati ni mchache sana wa sisi kufanana na Kristo, lakini tumejifananisha sana na watu wa ulimwengu. Na Baba wa mbinguni atusamee na tuombe. Tunakushukuru Baba kwa kuwa tumeona upendo wako mkuu kwetu. Hata wakati huu wa kufunga kwa historia ya ulimwengu, neema na rehema zako zimekuwa ni nyingi. Unaendelea kutusihi tutoke katika makanisa, katika madhehebu, katika dini ambazo ni kinyume cha utaratibu wako. Tumejifunza maandiko mengi, tumeona wapinga Kristo wengi ambao wanakwenda tofauti na maneno yako. Sasa Baba, watoto wako tunakusihi ukapate kutubariki, utupe nguvu nyingi, Roho wako akapate kutufunulia siku hadi siku, Baba, tukapate kuyashika tuliyojifunza. Tunaamini ya kwamba Baba utakuwa pamoja nasi katika jina lako Yesu, amena. Karibu katika mwendelezo wa vipindi vingine vya kuyachunguza maandiko. Mungu na akubariki sana unapoendelea kujifunza na kufanya marekebisho kwa ajili ya kumpokea mwana wa Adamu ajapo mara ya pili. Asante na kwaheri. Amani ya Bwana iwe pamoja nasi. Amen.